Kamanda, CAF wametazama nini zaidi, lakini pia niliona hata taarifa yao ya sasa hivi kwenye dirisha yule mchezaji ambaye atasajiliwa hata kama ulishacheza kwenye club nyingine utaruhusiwa kucheza. Nadhani hii ni jambo zuri hasa kwa klabu vyetu hivi. Kuna wakati wanawasajili wachezaji lakini mchezaji haruhusiwi kutumika kwenye timu yako kwa sababu alishacheza.
Timu yake kwa sababu tayari
Haya mabadiliko yatakuwa na manufaa, na pengine wameangalia nini ku extend swala zima la usajili kwa miezi miwili.
Kwenye eneo la kuangalia naweza nikakutajia sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni tabia yetu ya kukopi na kupesti yanayoendelea Europe, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimeanzia Europe. Unajua Europe zamani ndio walikuwa na hiyo kanuni kwenye UEFA Champions League kwamba mchezaji akiwa amecheza kwa mfano Barcelona, alafu kwenye dirisha dogo akasajiliwa Real Madrid, Inter Milan, hawezi kucheza Inter Milan, lakini UEFA walifuta hiyo na these days mchezaji anaweza kucheza, yani hakuna ile mambo ya kuwa cup tied. Kwa hiyo na sisi tumeiga kama ambavyo huwa tunaiga, lakini of course ni pressure pia kutoka kwa vilabu vikubwa, kwa sababu kwa mfano ukiwaangalia Al Ahly kuna mchezaji ambaye wamemsajili sasa hivi ambaye kama hii kanuni ingeendelea nadhani asingecheza kwenye mashindano kwa sababu No,
Anatoka Europe, eh? Mshambuliaji.
Ni fullback.
amecheza timu ya Morocco.
Ni fullback.
Kuna winga wamemsajili kutoka Morocco, jina tu limenitoka. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo pressure kutoka kwa vilabu vikubwa, kwa sababu hivyo ndio huwa ambavyo vinafanya adjustments za katikati ya msimu mara nyingi. Kwa hiyo pressure yao hatimaye imekubaliwa na kamati kuu ya CAF, na hii inamaanisha kwa sasa wachezaji watakuwa wanaweza kucheza, na of course unaweza ukaiona kama faida kwetu, lakini inaweza isiwe ni faida kubwa sana, kwa sababu klabu zetu huwa zinafanya usajili wake mkubwa mapema na kumaliza kabla msimu haujaisha. Ni pale ambapo kunakuwa na issue exceptional ndio mtu anaweza akaja kwenye dirisha dogo, lakini huwezi kumtegemea kwamba anaweza kuwa na impact kubwa kuliko ile ya wenzie ambao tayari wamekusha cheza. Kwa mfano ukiangalia kama Simba walivyomsajili Mpanzu, sawa hajacheza mashindano yoyote msimu huu ya kimataifa kabla ya kuja Simba, lakini huwezi kutegemea pia kwamba atakuwa na mchango mkubwa kwenye haya mashindano ya kimataifa kuliko ambao tayari Jean Charles Ahoua ameshakuwa nao. Umeelewa? Kwa sababu amecheza mechi tatu, most likely atacheza mechi zingine mbili za kwenye hatua ya mtoano, na unless labda Simba ifike finali ndio unaweza ukasema kwamba atakuwa na mchango. Kwa hiyo inategemea na nini ambacho tutakuja kukishuhudia, kwa sababu unajua kitu kinapotokea ndio impact yake unaanza kuiona. Kwa hiyo kama hizi klabu, kwa sababu kwangu mimi ni vigumu sana wewe kumpata mchezaji very outstanding katika hili dirisha dogo ambaye amecheza vizuri kwenye timu nyingine, unless labda ulimuona amecheza vizuri kwenye hivi vilabu vidogo vidogo, sijui kama Sewe Sports ya kule Ivory Coast. Lakini kama umemuona mchezaji kwenye timu kubwa, it means hiyo timu itataka kubaki naye uwe mchezaji. Ama scenario labda kwa mfano kama uliona Yanga wamemsajili yule Ikanga nani anaitwa?
Ikangalombo.
Ikangalombo, alicheza AS Vita. AS Vita wameondolewa mashindanoni na Stellenbosch kwenye kombe la shirikisho. Lakini timu yake mpya nayo imeondolewa mashindanoni kabla ya kufika robo finali. Kwa hiyo hata yeye angeruhusiwa kucheza ingekuwa ni vigumu sana yeye kucheza, na hata angecheza kuja kwenye mechi moja labda ile ya mwisho dhidi ya MC Alger ambayo kuna wenzio kina Mzize kina Aziz Ki ambao wamekuwa na timu toka mwanzo hawakufanya kitu. Expectation ya wewe kuja kufanya kitu kikubwa kuliko wale ambao umewakuta ni ndogo sana. It's almost unrealistic.
Okay.
Na Hans, mimi naona kama club zinaweza zikawa zinafaidika na haya mabadiliko hasa hivi vilabu vyetu vikubwa. Wewe una mtazamo gani?
Yeah, ni faida moja kwa moja, na kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba kuna vitu vingi sana wanataka kuvifanyia marekebisho.
Yeah.
Yaani kuna sheria nyingi sana zilikuwa zina walimiti washiriki wa hii michuano ya kimataifa, lakini sasa hivi wanataka kuzipangua nyingi sana. Kwa hiyo usishangae kesho kesho kutwa ukasikia goli la ugenini limeondolewa. Au usishangae kesho kesho kutwa ukasikia fainali itapigwa tena neutral ground. Kwa hiyo wamesema kuna vitu vingi sana wanajaribu kuvifikisha ili waweze kuondoa vikwazo ambavyo vilikuwa vinazikabili hizi timu. Lakini Kuongezewa kwa dirisha la usajili kwa timu ambazo zitaendelea na michuano ya kimataifa ni advantage, kwa sababu tumeona hata mataifa ya wenzetu ligi zinaanza lakini dirisha linakuwa linaendelea. Kwa mfano kama EPL, kuna kipindi waliondoa hiyo kitu wakasema kabla ligi kuanza dirisha litafungwa, lakini inawezekana umeingia sokoni umesajili, baada ya kusajili unaingia uwanjani unakuta vitu ni tofauti.
Yeah, sure.
Yani uliowategemea wataperform wana underperform au wengine wanaumia.
Au wengine wanaumia.
Kwa mfano una masenta baki wawili, wote wanaumia kwa wakati mmoja, unafanya nini wakati dirisha limefungwa? Kwa hiyo ukiwa na hiyo room kwamba dirisha bado liko open na michuano inaendelea, ina maana hata wachezaji wako wakiumia au wachezaji wengine waki underperform, bado una room ya kwenda sokoni kutafuta wachezaji wengine ambao watakuja kukuongezea nguvu. Uwepo wa dirisha dogo means unakwenda kuziba mapengo ambayo yanaonekana kwenye kikosi chako na ucompete kweli kweli, kwa sababu watu wanataka watu washindane, yani kikamilifu, watu watoane jasho kweli kweli. Sasa huwezi kushindana kama hauna quality uwanjani, na hiyo quality tunaipata wapi? Ni sokoni. So kwangu mimi ni kitu kizuri sana ambacho kimefanyika, na unajua kwa mfano tunasema global window, huwa kuna deadline day. Tukizungumza deadline day, madirisha mengi sana huwa yanafungwa siku moja.
Siku moja.
Ile ni global window. Sasa kama kuna kitu tunakiita deadline day chaos, yani dirisha linafungwa leo, wote mko under pressure, labda unahitaji wachezaji wawili, mchezaji ungemnunua milioni 10, utakuta AS Vita nao wanaingilia, utasikia na Kaizer Chiefs nao wanaingilia siku ya mwisho. Badala umnunue milioni 10, watu wanampandisha bei mpaka milioni 20. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Nakuelewa.
Hiyo ni chaos ya deadline day. Sasa unaweza ukajikuta unaingia kwenye hiyo chaos, ukasajili wachezaji ambao umewasajili ukiwa under pressure, hawafai na nini, mwisho wa siku wanakuja uwanjani hawakupi unachokitaka. Lakini kama dirisha linakuwa linaendelea zaidi, bado unakuwa na room ya kwenda kutafuta wachezaji wengine ambao watakuja kuongezea quality na kuperform katika level ya juu. Kwa hiyo nipongeze hichi ambacho kimefanyika, ni kitu kizuri, lakini pia wachezaji ambao wametumika kwenye vilabu vyao kuruhusiwa pia kushiriki kwenye timu zao mpya pia ni jambo zuri, kwa sababu Januari kinachotafutwa ni quality. Sasa kama mimi naona quality kwa AS Vita and then hiyo quality tayari imeshiriki michuano ya kimataifa na naweza nikaichukua, kwa nini unilimit mimi kuitumia wakati nahitaji hiyo quality ili ni perform?
Na unaweza ukaichukua. Yeah.
Kwa hiyo ni sheria ambazo zilikuwepo ambazo zilikuwa zinaendelea kuwaumiza watu.
Kanuni.
Ni kanuni ya ambazo zilikuwa zinawaumiza watu. Hivi kanuni na sheria ni vitu viwili tofauti.
Na iko tofauti.
Kabisa kabisa, yeah.
Okay. So nadhani wanafanya kitu kizuri sana. Wanafanya kitu kizuri na impact itakuja kuonekana, yani muda sio mrefu.
Yeah.
Lakini
Japo hicho alichokisema, huo mfano uliotoa kwamba sijui kuna timu inamtaka mchezaji alafu fedha inaongezeka, hizo ni dynamics za soko ambazo hata mapema zinaweza zikatokea. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi kwa Aston Villa, sawa, Aston Villa wamemuuza Duran kwa karibu dola milioni 70, sio
ni euro milioni 77.
Euro milioni 77.
euro milioni 77, ambayo nadhani converted to dollars inakaribia dola milioni 100. Sasa I can bet you kitu kimoja, it's either Aston Villa tayari kuna deal ya mshambuliaji ambayo tayari wamesha line up na imeshafikia hatua nzuri, au hawatafanya usajili kabisa wa mshambuliaji mwingine katika wakati huu. Kwa sababu gani? Kitu kinachoathiri movement za soko ni baadhi ya vitu. Kwa mfano sasa hivi kila mtu anajua kwamba Aston Villa wana hela na wana nafasi ambao wanahitaji kujaza kwenye timu yao, sawa.
Yes. So akienda sokoni kutafuta striker
Kwa hiyo kokote watakakoenda kwa mtu sasa hivi lazima watakuwa quoted bei almost unrealistic. Ukiangalia kwa mfano ingetokea sasa hivi Man United wakamuuza Garnacho, let's say wakamuuza paundi milioni 80, itakuwa ni kwa sababu tayari kuna possibility labda ya huyu dogo wa Bayern Munich Tel, yani wana uhakika kwamba bwana huyu sisi tutamsajili, kwa hiyo ngoja tu sanction hii kwa sababu haya mazungumzo yamekuwa yanaendelea parallel, huku tunaendelea na huku tunaendelea, kwa hiyo hayataathiriana.
Mathys Tel.
Lakini nyinyi mnafanya usajili mmoja tu, mnamuuza mtu afu mna hela, alafu mna shimo kwenye timu yenu, timu zinajua, kwa hiyo zinakupigeni, na hiyo haijalishi kama ni deadline au ni mwanzo wa dirisha.
Crown Media.
Lakini
Crown Media.
Hapa ni nyumbani.